Ripoti ya shirika la kimataifa kuhusu haki la International Justice Mission imefichua kiwango cha kushtua cha ukatili wa polisi hapa nchini, ambapo takriban nusu ya wananchi wameripoti kunyanyaswa katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Matokeo haya yanaonyesha mapungufu makubwa katika mfumo wa haki za jinai na kuna wito mkubwa wa marekebisho ya dharura. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Ali Manzu.
Utafiti wa kihistoria uliofanywa na shirika la International Justice Mission hapa nchini Kenya umebaini kiwango kikubwa cha ukatili wa polisi pamoja na udhaifu wa kimfumo katika mwitiko wa mfumo wa haki za jinai hapa nchini. Utafiti huu ambao ni miongoni mwa tathmini kubwa zaidi kuhusu uwajibikaji wa polisi nchini unaonyesha kwamba asilimia 43 ya waliohojiwa walikumbwa na matumizi mabaya ya mamlaka, huku asilimia 70 wakishuhudia vitendo visivyo vya kimaadili katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Asilimia 14 pekee ya wadau walionyesha imani kwamba mfumo wa haki unaweza kushughulikia ukatili wa polisi. Asilimia 63 ya waathiriwa hawakuripoti visa hivyo, wakitaja hofu ya kulipizwa kisasi, kukosa imani na vile vile gharama kubwa za sheria.
The cost of seeking justice has been high. 9 years later, we are still at the same point we began.
Watafiti pia walibaini kwamba vijana, wafanyikazi katika sekta isiyo rasmi na jamii zilizotengwa waliathirika pakubwa zaidi. Utafiti huu umeonyesha changamoto za kimfumo katika uwajibikaji wa vyombo vya usalama, utoaji wa haki na uaminifu wa umma, huku pia ukitambulisha njia madhubuti za mageuzi. IJM na makundi ya waathiriwa sasa wanatoa wito kwa mageuzi makubwa, ikiwemo usimamizi thabiti, uchunguzi wa haraka na msaada bora kwa waathiriwa. Wanasema kwamba utayari wa wananchi kushirikiana na taasisi zilizofanyiwa mageuzi unatoa nafasi adimu kwa Kenya kujenga upya imani kwa mfumo wa haki.
As IPOA, we have a role to play, which is to ensure we hold the police accountable.
If we can do election matters in 6 months, imagine if we held cases for police misconduct in 6 months.
Victims of last year's protest and the other, some of them still have bullets, some of them still require medical attention. All that is resource intensive. And yet, we can take time to discuss on procedure.
The findings and recommendations presented will help us identify the gaps, strengthen accountability mechanism, and guide police interventions.